بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الدرس 28 حوادث. Tukiwa tu katika darsa yetu ya asiratu an-nabawiyya, sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Darasa ya leo inazungumzia matukio mbalimbali yaliyojitokeza katika mwaka wa 7 Hijiria, pamoja na kutajwa tukio la Ghazwatu Khaybar na Umratul Qada, matukio ambayo tuliyosoma katika darasa iliyopita, na namna masahaba alkiram radhiyallahu ta'ala anhum walivyojitolea muhanga bikulli ghalin wa nafis fi sabili rafi rayati alislam, namna masahaba walivyojitolea kwa kila kilichokuwa ghali na kila kilichokuwa na thamani kwa ajili ya kuinyanyua bendera ya Uislamu. Wakapambana, wakazifungua husun, wakaikata nguvu ya Mayahudi na vitimbi vyao. Faradhiyallahu anhum ajma'in. Sasa kuna matukio mengi ambayo yalijitokeza katika mwaka huu wa 7 wa Hijiria, tangu hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika matukio hayo, tukio la kwanza, ahdat yawma fathi Khaybar yahudiyatun qura' shah au shatin masmumatin li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alitoa zawadi, ahdat, alipeleka hadia, alitoa hadia au zawadi, yauma fathi Khaybara, siku ya kufunguliwa Khaybara. Yahudiyatun, mwanamke wa Kiyahudi, quraa shatin masmumatin lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alitoa kipaja, mara nyingi inakuwa ni ule mkono wa mbuzi, kwa mkono wa mbuzi au kipaja cha mbuzi chenye sumu, kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke wa Kiyahudi alikuwa na nyama ya mbuzi akaitia sumu, akampa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa akhadha minha mudghah, akachukua Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kipaja hicho au katika nyama hiyo kipande, akachukua kipande cha nyama au finyango. Thumma lafadhaha, kisha akaitema, alitia mdomoni kisha akaitema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada an ulima annaha masmumatun, Baada ya kufahamishwa kwamba kipande cha nyama hicho ni chenye kutiwa sumu, baada ya kufahamishwa kwamba kipande cha nyama hiyo ni chenye kutiwa sumu. Hadithi kuhusiana na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alipewa nyama yenye sumu ameitaja al-Imamu Abu Daud rahmatullahi ta'ala alayhi katika sunani yake, itakuwa ni hadithi nambari 4510, kwamba mwanamke wa Kiyahudi alitoa zawadi ya kuraa shah masmumatin li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Hadithi hiyo imetajwa na al-Imamu Abu Dauda katika sunani yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipokitia mdomoni kipande cha nyama ile kisha akakitema. Je, tuendelee kidogo afu tutatoa maelezo hapo. Wa akala minha sahabiyun, na akala katika kipande cha nyama hiyo sahaba mmoja, hapa hakumtaja, tutamtaja biidhnillah. Allati fa'alat afwan famata liwaqtihi, akafa pale pale kwa wakati ule ule. Wa akala minha sahabiyun, na akala katika kipande cha nyama hiyo sahaba mmoja, famata liwaqtihi, akafa kwa wakati ule ule pale pale akafa, kwa sababu sumu ilikuwa kali. Fahtajama Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akafanya hijama Mtume sallallahu alayhi wasallama, akapiga chuku, au kwa lugha nyingine akaumika, au akafanya hijama. Wa talaba almar'ata allati fa'alat hadhihi alfi'la, na akamtaka mwanamke huyu aliyefanya kitendo hiki, yani kwa maana kwamba aletwe, yani wajia, akaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajia biha, akaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Yasaluha an sababi dhalik, kawa anamuuliza sababu ya kufanya hivyo, kwa nini amefanya hivyo, kwa nini ametia nyama sumu alafu akamletea yeye zawadi, limadha? Faajabat, akajibu yule mwanamke kwa kusema in kana nabiyan falan yadhurra, akiwa ni nabii haitamdhuru. Kama akiwa ni nabii kweli, munabba yuha ilayhi falan yadhurra, haitamdhuru. Wa in kana kadhaban arahana Allahu minhu, na akiwa ni mwongo atatustarehesha sisi Allah tabaraka wa taala kwa kumuua yeye, Allah atamtuepusha naye. Faafa anha, akamsamehe Mtume sala salam akamsamehe. Lakini riwayat hazionyeshi hivyo. Mwanamke huyu wa Kiyahudi kama tulivyoeleza amefanya tukio hili, na hadithi imetajwa na wanawachuoni wa hadithi juu ya kutokea tukio hilo, na ni habari iliyothibiti. Na sahaba aliyekula nyama ile anaitwa Bishr ibn al-Bara. Bishr ibn al-Bara, yeye ndiye aliyekula nyama ile. Na hapo chini katika vitabu vyenu ameeleza akasema, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama qatala almar'ata lamma mata as-sahabiyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuua yule mwanamke kwa Wakati alipokufa yule sahaba, kwa maana kwa sababu ameua naye atauawa, akauawa. Wa huwa Bishr ibn al-Bara, na sahaba mwenyewe ni Bishr ibn al-Bara, ndiye aliyekula nyama ile akafa pale pale. Wa amma ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na ama mtume sallallahu alayhi wasallam faqad baqiya ba'da dhalika 3 sinin, alibakia baada ya hapo miaka mitatu. Hatta qala fi waj'ihi alladhi mata fihi, mpaka akasema mtume sallallahu alayhi wasallam katika maradhi yake aliyofia, ma ziltu ajidu min al-aklati allati akaltu yawma Khaybar, bado sijaacha kupata maumivu ya kile nilichokula siku ile ya Khaybar. Fahadha awanu inqita'i al-abhur minni, huu ndio wakati wa kukatika mshipa mkubwa wa damu kwangu mimi. Kwa maana ilimdhuru na ile sumu. Lakini baada ya muda, wakati ulipofika, Allah tabaraka wa taala alipotaka kumchukua mtume wake sallallahu alaihi wasallam, basi akafa katika hali hiyo. Baada fathi Khaybar, naam. Kwa hiyo hakusamehewa, si sawa sawa kwa tulivyosoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuua. Ametangulia kusema kwamba si sahihi kwamba wa baada fathi Khaybar, baada ya kufunguliwa Khaybar, yani baada ya kukamilika sasa ushindi, Waislamu wakaifungua Khaybar. Tazawaja ar-rasul sallallahu alayhi wasallama Safiyata bint Huyay waqad aslamat. Alimuoa Mtume sallallahu alayhi wasallam Safiya bint Huyay ibn Akhtab. Alimuoa Mtume sallallahu alayhi wasallam Safiya ambaye ni bintu Huyay ibn Akhtab, waqad aslamat, na alikuwa amesilimu, na hali ya kuwa amesilimu, alikuwa amesilimu Safiya, na yeye alikuwa ni mtoto wa Sayyid, baba yake alikuwa ndiye bwana wao wale Banu Nadhiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa mahari yake, ikawa kwa sababu alitekwa, alichukuliwa mateka na Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum. Walipoingia katika ngome ile na kuwafanyia muhasara wale watu wa Bani Nadhiri walioko Khaybar kwa muda wa siku 20, wakamteka Safiya ambaye ni mtoto wa sayyidi wao wale Mayahudi wa Bani Nadhir. Kwa hiyo akawa ni mateka tayari. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akafanya mahari ya kumuoa Safiya ni kumwacha huru, akamwacha huru, akamuoa ndo mahari yake. Na haya ni maelezo yapo katika sahihi mbili, hadithi muttafaqun alayhi, yani akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa maana asdaqaha itquha, ay ja'ala itqaha mahran laha, akajalia kule kumwacha kwake huru ndio mahari yake. Hili ni tukio pia limetokea, kwa tukio la pili hili la kuolewa Safiya. Huyu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Myahudi, alisilimu radhiyallahu anha. Jambo la tatu, wanaha alayhi salatu wassalam wa huwa bi Khaybar an nikahi almut'a, na alikataza Mtume sallallahu alayhi wasallam na hali ya kuwa yeye yuko Khaybar, ndoa ya mut'a. Wanaha alayhi salatu wassalam, na alikataza Mtume alayhi salatu wassalam, wa huwa bi Khaybar, na hali ya kuwa yeye yuko Khaybar, an nikahi almut'a, ndoa ya mut'a, wa an akli luhumi alhumur alahliya, na kula nyama za ngamia, nyama za punda viongwe, punda wa mjini, humur. Humur kwa haraka, kwa dhamma kwenye mim ni jamu ya himar, lakini ingesomwa kwa sukun humr. Humrun ni jamu ya ahmar, kwa ni humurun. Mfahamu. Wa an akli luhumi alhumuri alahliya, na kula nyama za punda viongwe. Kwa hiyo haya ni mambo mawili pia aliyakataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au mambo mawili haya aliyakataza katika mwaka ule wa Khaybar baada ya kufunguliwa Khaybar. Ni nini nikahul mut'a? Kwa ufupi tunaeleza nikahul mut'a, ndoa ya mut'a ni ndoa, ni mkataba wa ndoa uliowekewa muda maalum. Mwanamme na mwanamke ilikuwa hivyo kwanza. Inawezekana wakaoana kwa muda mfupi, wakaingia mkataba kwamba mimi nataka nikuoe wewe bwana wiki, kiasi cha wiki moja. Pengine wewe uko safarini, uko mjini, nimekuja hapa niko safari, nataka nioe kiasi cha wiki moja, alafu wiki ikiisha mkataba wetu umekwisha. Wiki pia nyingi, ukitaka siku tatu wamuoa mwanamke, zikiisha basi kila mmoja anaangalia utaratibu wake. Ukitaka ku renew mkataba renew tena. Bali siku tatu pia nyingi, ukitaka kuoana kwa siku moja sawa, bali hata chini ya siku moja kwa masaa. Mwanzo ilikuwa jambo hili ni halali, iliruhusiwa katika sheria ya Kiislamu, lakini kwa kuwa sheria ya Kiislamu inachunga maslahi, masalih mengi kabisa, na kwa kuwa mweko wa ndoa hii una madhara makubwa katika jamii, kimalezi, kimaadili na kila upande, kwa kutazama hayo, sheria ya Kiislamu ikalifuta jambo hili, kama mambo mengine yalivyokuwa, kama ilivyokuwa mambo ya pombe. Huwezi kusema kwamba kumbe ilikuwa halali, sasa mbona nyinyi mwasema haramu? Pombe pia ilikuwa haramu, ilikuwa halali watu wakiinywa. Kamari ilikuwa halali, watu walikuwa wakiicheza kamari. Bali katika vitu ambavyo vimeharamishwa kwa aina yake ni pombe. Kwa namna pombe ilivyokuwa imeingia katika jamii ya Waarabu, si rahisi ilikuwa kuikataza moja kwa moja pombe haramu, ikakatazwa kwa tadarruj. Yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza wewe kuhusiana na pombe na kamari. Ikaja qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Kataja ithmun mufrad, lakini kasifiwa kwamba ni kabir. Fihima ithmun kabirun, ndani yake kuna dhambi kubwa.
Lakini kataja wa manafi'u linnas, na manufaa mengi kwa watu, lakini wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, hiyo dhambi yake hiyo ni kubwa zaidi kuliko hayo manufaa yake. Lakini ilianza hivyo kwanza, au kabla ya hapo, afwan, kabla ya hapo ilikuja aya katika Nisa, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, enyi ambao wameamini msikurubie swala na hali ya kuwa nyinyi mmelewa mpaka myajue mnayoyasema. Maana wakati mwingine mtu anakwenda msikitini kuswali kashalewa tayari, akifika pale hajui asema nini. Haijaharamishwa, watu wanapiga pombe zao tu, kishapiga pombe yake kama ni ya zabibu au ya tende au ya ngano, kashakunywa mbege yake, anakuja msikitini kuswali. Sasa msisogelee swala na hali ya kuwa mmelewa. Watu wakawa wakifika baada ya isha wa kwenye vilabu vya pombe wanakunywa tu, kutoka hapo anakwenda kulala, asubuhi anakuja anuka pombe, lakini tayari akili ishamrejea, anaswali na harufu inatokea mdomoni. Unaonaje mandhari hiyo? Ndio kaja aya kwamba madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Kisha ndio ikaja aya suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali ash-shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun, na kuendelea. Aya pili inafuatia ikakata mzozo kabisa, fahal antum muntahun. Nazungumza hili ili uone kwamba namna za uharamishaji mambo haziko katika namna moja. Kwa hiyo suala la mut'a nao ni ndoa ya muda mfupi au ndoa ya muda, tuseme mfupi, ndoa ya muda, lilikuweko suala hili. Mtu anaweza kusema kuna baadhi ya masahaba wenyewe wamezaliwa katika mut'a. Hakuna mfano wa sahaba aliyezaliwa katika mut'a, lakini ala kulli hali ni jambo lilikuwepo, kama vile ilivyokuwa lilikuwa halali, kama ilivyokuwa pombe halali. Na kadhalika haikuja aya kuhalalisha mut'a. Aya iliyopo katika suratu An-Nisa, niliwahi kutolea maelezo siku za nyuma, haimaanishi mut'a hii ndoa. Famastamta'tum bihi minhunna faatuhunna ujurahunna fariidha. Haya hii haikuja kwa ajili ya kuhalalisha ndoa ya mut'a. Ndoa hii ya mut'a na shighari zilikuwepo tangu jahiliya, watu walikuwa wakioana ndoa hizo. Kwa ni jambo lilikuwepo katika jamii likawa linaendelea mpaka ilipokuja katika mwaka wa Khaibar ikaanza kukatazwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi iliyothibitisha kwamba imekatazwa ndoa ya mut'a siku ya Khaibar imepokewa kutoka kwa Ali bin Abi Talib. Kwetu sisi ni Amirul Mu'minin, Rabiul Khulafai Rashidin, na kwa hao wenye kuhalalisha mut'a yeye ndio Amirul Mu'minin, bali Imamu al-Mashariq wal Magharib, na yeye ndio al-Imamu al-Muttaba' zuran wa kadhiban kwa wao. Lakini hadithi hii iko na yeye ndiye aliyepokea akiwaambia Waislamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha mut'a siku ya Khaibar, pamoja na nyama na kula nyama ya punda viongwe, punda wa mijini hawa, kwa sababu punda milia alhimaru alwahshi ni halali, punda milia, lakini alhimaru alahli ni haramu, ameharamishwa kwa hadithi hii. Tayib, jambo hili lijikariri tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutasoma tutaona katika mwendelezo wa sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuja kulilizungumza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam siku mwaka wa fathu Makkah.
Maka ilipofunguliwa mwaka wa 8 Hijiria, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama katika Al-Kaaba akazungumza wazi wazi na akawaambia watu, yoyote ambaye anaye mwanamke aliyemuoa kwa mut'a basi amwachie mwanamke huyu na ni halali kutoka leo mpaka kiyama. Lakini zimekuja hadithi nyingine mbalimbali kama amu Autas katika vita vya Hunain mwaka wa 9 huo. Hii Khaybar ni mwaka wa 7, Fathu Makkah mwaka wa 8, amu Autas mwaka wa 9, amu Hunain mwaka wa 9. Kadhalika zimekuja baadhi ya hadithi zinazoonyesha ni mwaka wa Hajjatul Wadaa. Zimekuja hadithi mbalimbali lakini zote hazijathibiti. Kwa mtu akasema sasa tuamini vipi? Kuna hadithi zasema amu Khaybar, hadithi nyingine zasema amu Fathi Makkah, nyingine amu Autas, nyingine amu Hunain, nyingine amu Hajjatul Wadaa. Tusema wale usipate tabu. Kwanza amu Autas ndio amu Hunain, ndio mwaka huo Hunain. Mtu akasema mathalan, akataja matukio mawili tofauti. Kuna tukio wewe walijua limetokea mwaka huu, na mwingine ajua tukio jingine limetokea mwaka huu huu, akataja yule tukio mwaka wa tukio fulani, na wewe ukataja mwaka wa tukio fulani. Haina maana kwamba mmegongana, mwaka ndio ule ule. Kwa hiyo hata kama mathalan itasihi kwamba ni amu Autas na amu Hunain, lakini pia haijasihi, bado ni mwaka mmoja huo, wala haina haja ya kufarikisha ili uonekane kwamba kuna mgongano mkubwa kama alivyofanya Bwana Mayunga kwenye kitabu chake Ndoa ya Muta. Muta ndio sahihi. Kwa hiyo Muta iliharamishwa Khaibar, kisha ikakokotezwa tena katika mwaka wa Fathu Makkah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama katika mimbar akazungumza wazi wazi kuharamisha muta, kwa ni haram mpaka kiyama. Isipokuwa kuna baadhi ya shubuhat zinatajwa, tulishai kuzitaja huko nyuma. Alwaqtu la yasmahu lana lidhikri tafasilihi au tafasiliha, lidhikri tafasiliha, wakati hauturuhusu kutaja upambanuzi wake, lakini kuna maelezo kwamba mbona kuna baadhi ya masahaba walionekana wakiendelea. Kwanza tunasema sisi msingi wetu ni alkitabu was-sunna wama kana alayhi salafu al-umma. Msingi wetu ni kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dalili na yale yaliyofahamiwa na waliokuwa nayo masahaba, na sio afrad. Jambo liko kwa masahaba, kwa maana hivyo ndivyo walivyofahamu, hivyo ndivyo walivyoelewa wote au baadhi yao, wakawa wamesimama kwenye hujja na dalili. Ama rai za afrad zikawa zimetofautiana, sisi hatuzifanyi kuwa ni hujja juu ya mwingine. Sasa maadamu tayari kitabu iko, mathalan tukitazama kwenye Qur'an labda ipo aya au hakuna, lakini tukitazama katika hadithi tunakuta hadithi iko sahihi, imesihi popote pale, kama ni kwenye Qur'ani au kwenye hadithi, hadithi iko wazi sarih, haina mushkil. Ikatokea kuna sahaba akaenda kinyume na hadithi, sisi tutamrudisha katika kitabu na sunna. Na hivi ndivyo walivyofanya masahaba. Wale ambao walikuwa wameelewa tofauti walirejeshwa katika kitabu na sunna. Kwa hiyo kama kuna mtu aliendelea, tunasema moja ya mambo mawili, itakuwa imma haikumfikia hadithi hiyo au ilimfikia akaelewa tofauti. Na kama haikumfikia, sisi hatumfanyi yeye kuwa ni hujja katika hilo. Tutafanya hujja wale ambao habari imewafikia na ikawafanyia kazi, na sisi tukaifanyia kazi, na sisi tutaifanyia kazi habari hiyo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kwa hiyo kama ikithibiti kwamba kuna masahaba walikwenda kinyume na hadithi hii, ikiwa imethibiti, basi hadithi hiyo, kitendo hicho masahaba kitakuwa kinyume na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nadhani tumeelewana. Na ndio maana Umar radhiallahu ta'ala anhu ardahu akazungumza wazi, nitakayemkamata baada ya leo anafanya muta nitampiga hadi ya mzinifu. Katoa wapi ujasiri huo? Ubabe, sio? La, ni kwa sababu ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umar radhiallahu ta'ala anhu anasema atakayeletwa kwangu amefanya mut'a nitampiga hadi ya mzinifu. Limadha? Kwa sababu ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hili mlifahamu, Wakati umekuwa finyu sana. Haya, wa hina rujuihi min Khaybar, tumalizie kipengele hicho cha nne, alafu baadhiniwa, alafu tumalize vipengele vilivyobakia. Wa hina rujuihi min Khaybar, na wakati wa kurudi kwake kutoka Khaybar, rajaa muhajirul Habasha, walirudi waliohama kutoka Uhabeshi. Wale waliohama kwenda Habasha. Habasha wakati huo ikitajwa ni ardhi, ni nchi ya Eritrea pamoja na Ethiopia, zote hizi ni Habasha. Kwa hiyo walikaa muda mrefu, wakarudi wale, na anasema ma Jaafar ibn Abi Talib, pamoja na Jaafar ibn Abi Talib. Katika hao waliorudi kutoka Habasha alikuwepo pamoja na wao Jaafar ibn Abi Talib, ibn ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam baba zao ndugu, Abu Talib na Abdullah. Kwa hiyo huyu ni kaka yake Ali bin Abi Talib, aitwa Jaafar, Jaafar at-Tayyar. Akiwa pamoja na Jaafar bin Abi Talib wa Abi Musa al-Ash'ari wa qaumihi, na pamoja na Abu Musa al-Ash'ari na jamaa zake, baada an aqamu 10 sinin, baada ya kukaa huko Uhabeshi miaka 10. Kwa masahaba walipokimbia kutoka Makka wakaja mpaka Uhabeshi, ambayo ni nchi ya Ethiopia pamoja na Eritrea kwa pamoja, Afrika, katika pembe ya Afrika, wakakaa miaka 10. Ndipo pale kuna baadhi ya watu wanaeleza kwamba Uislamu ulifika Afrika kabla haujafika Madina. Uislamu ulifika Afrika kabla haujafika Madina ni kwa sababu ya wale masahaba 84 waliohama, wanaume 73 tulishasoma huko nyuma, na wanawake 11, akiwepo binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama Ruqayya na mumewe, kadhalika akiwemo kina Ummu Salama, kadhalika kina Jaafar, kina Abu Musa walitoka Yamani. Sasa wakaunga msafara wakaenda Uhabeshi. Miaka 10 walikaa baadhi yao, kwa sababu kuna hijra ya kwanza na ya pili. Sasa hii ya pili walikaa miaka 10 kutokea mwaka wa 7 Hijiria minan nubuwa mpaka mwaka wa 7 Hijiria walikaa huko. Isipokuwa Uislamu katika ardhi ya Uhabeshi haukudhihiri kwa nguvu, kwa sababu dini ya Unasara ilikuwa ina nguvu katika sehemu ile, pamoja na kwamba kiongozi wao alisilimu An-Najashi, lakini raia kwa asilimia kubwa katika wakati ule. Kwa hiyo athari haikupatikana ndani ya Ethiopia yenyewe, kadhalika athari haikupatikana jirani ya Ethiopia, kwa sababu nchi zilizo jirani na Habasha au Ethiopia kuna Djibouti, kuna Somalia, iko Kenya, na sisi tuko kwa mbali kidogo, kwa sababu baada ili tuipate Ethiopia baina yetu sisi na wao kuna Kenya.
Kadhalika kuna Sudani, lakini ikawa Uislamu haukutangaa kutoka nje ya pembe hizo, na wala haikunukuliwa habari yoyote juu ya kutangaa Uislamu katika pembe hizo. Ama zile habari zinazoelezwa kwamba masahaba walipotoka Makka kuja Uhabeshi, kuja Ethiopia, kwanza walipotea wakapita kwenye kisiwa cha Misali huko Pemba, ni urongo, hauna masikio wala macho, ni kubunibuni. Sasa historia ya Kiislamu haiendi kwa kubunibuni. Faliwadhil muadhdhin.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Tayib, tukiendelea na darasa yetu ya Asiratu Nabawiyya, hapa nataka kusema kitu kimoja watu wakifahamu. Walillahi alhamdu, historia ya Kiislamu ikiwa Asiratu Nabawiyya, kadhalika tarikhu alislam walmuslimin, tarikhu ad-duwal wal-imarat na mingineyo, historia ya mataifa za dola za Kiislamu, historia ya Waislamu na watawala wake na duali mbalimbali, wanawachuoni wa Kiislamu, mahufadhu na maruwat wa habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na habari zinazohusu Uislamu na sheria yake. Wamefanya juhudi kubwa za kuzinukuu historia kwa njia za kimapokeo, wanapokezeshana, akhbarana fulan, hadathana fulan, sami'na fulan wa an fulan, qala fulan, anatajwa aliyeleta habari kwa kiasi kikubwa, pamoja na kwamba bado riwaya nyingi zinazotajwa kwenye vitabu vya historia zinahitaji uhakiki. Kwa hiyo kwa hali hiyo ni kwamba historia ya Kiislamu haihitaji habari za kubunibuni. Kwa mfano kama humu mwetu katika nchi zetu hizi, hali hiyo haikuwepo wala haikuwa na wataalamu wa aina hiyo. Kwa hiyo ukilitaka tukio la miaka 200 iliyopita au miaka 300 katika nchi hizi na miji hii, hutopata silsila sanad kwamba amepokea fulani kutoka kwa fulani kutoka kwa fulani, na hao kina fulani ukawa wanafahamika hali zao. Hilo hutolipata. Watu watakisia tu, hapa inasemekana miaka 200 iliyopita palikuwa kadha wa kadha, inasemekana. Miaka milioni 10 iliyopita inasemekana bahari ilikuwa mpaka hapa.
Uongo uongo tu wa kubuni buni. Hivyo ndio wanavyosema. Sema inasemekana binadamu wa kwanza aliishi hapa. Binadamu wa kwanza ni nani? Ni yule nyani au binadamu wa kwanza Adam? Yaani mtu wa kwanza kuishi ni yule nyani wanaomsema. Wanake wanasema asili ya binadamu kwa mashuleni wanafundishwa kwamba asili yake mwanadamu nyani. Sasa ni yule nyani au mwanadamu, au kwa maana mtu huyu Adam. Adam hakuishi Tanzania kabisa. Mnaelewa jamani? Kwa hatuna haja ya habari za kubuni buni. Sasa hali kama hii, baadhi ya wanaosimulia historia ya mambo ya dini wanataka kuileta. Wamesoma masekula huko, wakasoma historia. Kwa hiyo usomaji wa historia yao katika masekula wataka kuleta mfumo ule ule kwenye dini. Kwa hiyo inasemekana walipotea, ilikuwaje? Na wengine wanasema basi kwa sababu wakati umekwenda, lakini kuna habari nyingi zinazungumzwa kwamba Nabii Suleiman huko alifika, kwa sababu wote walikuwa ni utawala wake. Maana Nabiiullah Suleiman baada ya kumuoa Queen of Sheba, wanamuita Queen of Sheba, kwa maana nani? Wanamuita Balqis, yule aliyetajwa katika sura An-Naml. Yeye alikuwa ni mfalme katika nchi ya Yaman, katika mji wa mji gani? Saba. Saba ndio wanaita Sheba. Kwa hiyo Malikatu Saba alikuwa katika zama za Suleiman, Nabiullah Suleiman. Kwa hiyo alipopelekewa barua, habari zilikuja za Hudhud, akapeleka barua, wakaja wale wakaletwa pale, kikaletwa na wale wakaja. Sasa wanasema baadaye Nabiullah Suleiman akamuoa yule mwanamke. Qila laha dukhuli as-sarh falamma ra'athu hasibathu lujja wakashafat an saqaiha. Kwa hiyo alionyesha ile mamlaka, kingdom. Mtawala wake alikuwa ni King Solomon, Nabiullah Suleiman. Kwa hiyo akamuoa yule mwanamke. Kwa hiyo akatawala mpaka Sheba. Na Sheba kwa maana hiyo Saba ilikuwa inakwenda mpaka Ethiopia, Somalia, mpaka pwani hii mwambao, mpaka mlima yote na Pemba, Unguja na visiwa vyote hivi, yote ni Sheba. Kwa ilikuwa iko chini ya Nabiullah Suleiman. Sanad hamna, maelezo tu. Maelezo tu makavu makavu. Nani kataja? Hamna, yasemekana. Kwa sababu hapa karibu, pale mbali, pale hivi, inawezekana kuna kadha wa kadha wa kadha. Sasa historia ya Kiislamu haiendi namna hiyo. Haiendi katika hali namna hiyo. Haya, tumalizie vipengele vyetu. Wa fi hadha al-aami aslama thalathatun min quwadi juyushi Quraish. Katika mwaka huu wakasilimu watatu katika majemedari wa jeshi la Makuraish. Wale majemedari katika jeshi la Makuraish watu watatu katika hao wakasilimu. Wahum, hawa walikuwa wakileta tabu sana katika safu za Waislamu kwa sababu ya umahiri wao na uhodari wao wa mapambano. Ukiachilia mbali ile shakhsia yao ya nguvu na maarifa ya kupigana, bali hata katika upande wa tanzim, kuvipangilia vikosi na namna ya kupambana na maadui, hata wakiwa wachache, namna wanavyoweza kuwachezea watu wengi katika vita, na namna wanavyoweza kuzisoma medani za kivita, kwamba hapa tupigane kwa kuingia hivi na kutoka tutoke hivi, hapa tuzunguke huku. Kuna watu walikuwa na umahiri na huo, akiwemo Khalid ibn al-Walid, na ndio maana alileta athari mbaya katika vita vya Uhud. Alileta athari mbaya katika vita vya Uhud Khalid ibn al-Walid. Kwa hiyo huyu ni katika majemedari watatu wakubwa wa Kikureishi waliosilimu mwaka huu. Kwa hiyo wahum Khalid ibn al-Walid, wa kwanza Khalid ibn al-Walid ibn al-Mughira, wa Amr ibn al-As al-Umawi, wa Uthman ibn Abi Talha, wa Uthman ibn Abi Talha, na Uthman ibn Abi Talha. Na lillahi alhamdu, Khalid ibn al-Walid na wenzake, na hasa Khalid ameweka historia kubwa katika Uislamu, akayafuta yale yote aliyofanya katika jahilia dhidi ya Uislamu, na akainyanyua bendera ya Uislamu kwa juhudi aliyoitoa na umahiri aliyokuwa nao baada ya fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vita vingi alivyoviongoza aliunusuru Uislamu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa jina la Saifullahi al-Maslul, upanga wa Allah tabaraka wa taala. Ni upanga wa Allah tabaraka wa taala uliochomolewa kutoka kwenye ala. Na futuhati alizozifanya katika miji mbalimbali ni ushahidi juu ya hilo. Khalid ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu, pamoja na mapambano yake yote aliyopigana tangu wakati wa jahiliya mpaka katika Uislamu, lakini hakufa vitani, alikufa tu kitandani na maradhi tu kawaida, akiwa na majeraha kila sehemu. Ukifanya hivi pana jeraha, hapa pana jeraha la mkuki, hapa kisu, hapa panga, hapa mshale. Yani mtu amejeruhiwa katika mwili wake kwa sababu ya mapambano aliyopambana katika vita. Radiyallahu ta'ala anhu. وفي هذا العام أرسل الرسول صلى الله عليه وسلم سرية لقتال بني مرة. Na katika mwaka huu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipeleka saria kwa ajili ya kwenda kupigana na Bani Murra. Alimpeleka Bashir bin Saad al-Ansari kwa ajili ya kwenda kuwapiga Bani Murra upande wa sehemu za Fadak. Anasema hajamat alaihim, ambao waliwashambulia, faqatalat ba'dahum, wakawaua baadhi yao, saria hiyo, wa asrat al-akharin, na wakawateka wengine. Watarada Usama rajulan minhum, na alimfukuza Usama mtu mmoja katika wao. Fatashahada, akatoa shahada katika vita hivyo hivyo saria hiyo. Walipopambana, walipowazidia wale, kuna mmoja katika wale makufari akawa akimbia sasa enda zake. Usama ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu akawa akamfukuza mpaka fika mahali sasa hana mahali pa kukimbilia yule mtu. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa hiyo akaleta shahada, akasilimu pale. Fadhanna Usama annahu qala dhalika takhallusa, akadhania Usama kwamba alilisema hilo kwa ajili ya kutaka kujiokoa, alitaka kama vile ataka kujikomboa, kujiokoa tu. Usama radhiallahu anhu akadhania hivyo. Kwa hiyo faqatalahu, akamuua. Hapo hajasema kwamba akamuua. Thumma akhbara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, au thumma ukhbira Rasulullah ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kisha akapewa taarifa, akapewa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa alichokifanya Usama. Faqala lahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aqataltahu baada an qala la ilaha illa Allah, wewe umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah. Mtu amesema la ilaha illa Allah, wamuua. Hili ni jambo la kuzingatia sana. Watu wako vitani, ni bwana alikuwa ameleta athari pia, kuna baadhi ya watu wamewaua, amefukuzwa yeye, sasa amefika mahali sasa kuuawa, asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Usama akamuua hivyo hivyo, lakini Mtume صلى الله عليه وسلم anamlaumu, kwa nini umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah? Vipi sasa inakuwaje ikiwa mtu anaweza kuingia mathalan msikitini lakini akawaua watu, pengine watu kwenye rukuu au kwenye sujudu, akaingia akawaua Waislamu? Kweli ni Uislamu huu? Ni sawa sawa? Ikiwa yule kwenye vita apigana na Waislamu akasema shahada, leo ndani ya swala wasema shahada ngapi? Na kabla ya swala mpaka wewe kutoka nyumbani kwako uenda msikitini, sio kwamba kuna dola au kuna kadha kwamba wewe usiposwali utafungwa au utapigwa viboko, la.
Kwa khiari yako tu, kwa imani yako utakwenda kwenda msikitini. Bado vipi umkufurisha mtu huyu na kuona kwamba damu yake halali? Usama radhiallahu ta'ala anhu akalaumiwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah fa kayfa tasna'u bi la ilaha illa Allah, vipi utaifanya la ilaha illa Allah? Usama anasema ya Rasulullah, inma qalaha muta'awwidha, ewe Mtume wa Allah, amesema hayo tu kwa ajili ya kujilinda huyu, muta'awwidha min alqatl. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia fahalla shaqaqta an qalbihi, je uliupasua moyo wake? Fata'lama asadiqun huwa au kadhibun, ukajua kwamba ni mkweli au mrongo. Faqala ya Rasulullah istaghfir li. Usama akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, niombee msamaha, umeshakosea basi niombee msamaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia fa kaifa bila ilaha illa Allah, basi vipi itakuwaje na la ilaha illa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamkariria Usama kila akizungumza hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia fa kaifa bila ilaha illa Allah, basi vipi na la ilaha illa Allah? Usama akasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakariri mpaka nikasema natamani kwamba sikusilimu isipokuwa siku hiyo, afadhali nilikuwa bado sijasilimu nikasilimu siku hiyo, naona kama Uislamu wangu wote nimeuharibu. Hadithi katika Sahihain, Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim. Ndio Allah tabaraka wa taala akateremsha aya, wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'mina, wala msiseme wala taqulu liman alqa ilaykumus salam. Imekuja kule salam, imekuja salam, wala msiseme kwa yule ambaye, usichanganye hizi aya, wala msiseme kwa yule ambaye amewapeni salam kwamba wewe si mu'min, sio? Tabtaghuna aradha alhayati dunya, ikawa nyinyi mnatafuta malengo na mambo ya kidunia. Fa inda Allahi maghanimu kathira, kwa Allah kuna ghanima nyingi. Haya, watazawaja wa huwa bimakka, au bado haijakwisha. Wa amarahu an yu'tiqa raqabatan li'annahu qatala khata'a, na akamwamrisha awache huru mtumwa kwa sababu yeye ameua kwa makosa, yani bila ya kukusudia. Watazawaja wa huwa bimakkah Maimuna bint al-Harith al-Hilaliya, na akaoa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa yuko Makka, kumuoa Maimuna bint al-Harith ambaye ni katika kabila la Hilaliya. Maimuna bint al-Harith al-Hilaliya, mwanamke huyu alikuwa ni mke wa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Hamza bin Abdul Muttalib, Inasemekana hivyo, lakini Hamza hakuwahi kumuoa. Kuna kauli nyingi, lakini baadhi ya vitabu wanaeleza kwamba alikuwa ni mke wa Hamza, Maimuna bint al-Harith al-Hilaliya, lakini sawabu ni kwamba si hivyo. Haya ameeleza al-Imam Ibn al-Athir katika Usdul Ghaba, akakosoa hivyo kwamba si mke wa Hamza, na huyu ni khalati yake Abdullah ibn Abbas, na huyu ndio mke wa mwisho wa Mtume صلى الله عليه وسلم kumuoa. Mtume صلى الله عليه وسلم alioa mke wa huyu wa mwisho kabisa, na hakukaa naye sana, hakuchukua muda mrefu, kwa mwaka wa 7. Ai, naam, hapana, alikaa muda. Wa hiya akhiru nisaihi wa lam yadkhul alaiha illa ba'da al-khuruj min Makkah, naye ndiye mwisho wa wake zake, yani mke wake wa mwisho, na hakumuingilia ila baada ya kutoka Makkah. Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Hamza na Abbas.
Ni ammi wa Mtume
Kwa khalati yake Abbas, Ibn Abbas itakuwa ni huyu Mtume vile vile anamuita Muta khalati.
Ibn Abbas. Sijakuelewa.
Ibn Abbas amezaliwa na Abbas na Hamza na yeye na huyo Abbas ni ndugu.
Hamza na Abbas ni ndugu.
Abi Talib alikuwa Hamza ni ammi yake.
Ali ibn Abi Talib akimwona Hamza ni ammi yake. Naam.
Hamza alikuwa khalati yake kwa sababu ni mwanawe kama vile Ibn Abbas.
Wazungumza vipi? Sikuelewi. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ali wao kwa vipi? Kwa hiyo Fatima akimuona Ali anamhitaji kabla hajaolewa.
Ali bin Abi Talib atakuwa ni mtoto wa ammi yake. Sasa
Fatima alikuwa akimhitaji ni ammi yake.
yani
Au usije kuelewa. Huyu Abbas, Abdullah ibn Abbas akimuona Maimuna ni khalati yake, yani ni ndugu wa mama yake.
changanya na
Ni khalati yake kwa sababu huyu ni ndugu wa mama yake Abdullah ibn Abbas. Na maana mama yake Abdullah ibn Abbas ameolewa na Abbas. Lakini pamoja na hivyo Ibn Athir analikanusha hili swala la Maimuna kuolewa na Hamza kwamba halikutokea katika Usudul Ghaba. Naam.
Naona Mtume alikula nyama ya sumu alafu akafanya hijama kumsaidia tofauti na yule sahaba. Sasa swali langu, je, katika mazingira sahihi?
Hakula alitia mdomoni akaitema. Yule sahaba alipokula pale pale akafa. Sema kama wanahalalisha muta, je punda wanahalalisha? La, punda wahalalishi. Tuje wasikie wakisema halali. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanahu.